Mwenyekiti, ile ofisi iliyoungua moto ya uhasibu, mhasibu yuko wapi? Mhasibu njoo hapa. Ofisi imeungua lini moto?
Tarehe 25 mwezi 12.
Tatizo ni nini? Mbona umeme ulibaki safi? Nyaya zote zimekaa vizuri. Moto unaibukaje ofisini? Unatembea na viberiti kule ndani?
Hapana.
Unatumia taa ya mafuta ya taa?
Hapana.
Moto ulitoka wapi?
Sifahamu kwa kweli.
Wewe hujui. Na walipokuja kufungua kuokoa wakakuta wamebadilisha kufuli, wakashindwa kuingia. Nani alibadilisha kufuli?
Sifahamu kwa kweli.
Ofisi yako wewe. Kufuli ulikuwa unatumia wewe ulikuwa nayo? Ufunguo ulikuwa nao?
Nilikuwa nao.
Ulikuwa nao, lakini kufuli imebadilishwa au limeongezwa?
Yaani
Yaani ofisi yako wewe kufuli inawekwa nyingine na wewe huna taarifa.
Ndio.
Kufuli hilo ufunguo wewe haunao.
Ule ufunguo mimi sina.
Wakoko wewe unao.
Ninao.
Lakini hapafunguki.
Hapa funguo.
Tatizo lilikuwa ni nini? Siku hiyo wewe ulikuja kazini?
Nilipigiwa simu, ilikuwa ni siku ya Krismasi.
Ilikuwa siku ya Christmas. Christmas ya mwaka 2021.
Ndio.
Ndio kwanza tulipoanza kujenga ofisi hii shule yetu.
Hapana, chuo kimeanza kujengwa mwezi wa 7. Mwaka jana.
Mwaka jana.
Ndio.
Na kuungua mwezi wa 12.
12.
Kwa hiyo kulikuwa na nyaraka ambazo ulikuwa unatunza.
Ndio.
Wewe unahusikaje kwenye kamati ya ujenzi?
Mimi ni mjumbe.
Wewe ni mjumbe. Nyaraka zenu zinakaa wapi za ujenzi huu?
Zinakaa ofisini kwangu.
Zinakaa ofisini kwako. Wewe ni katibu wa kamati?
Nani?
Wewe ni katibu wa kamati hiyo?
Hapana.
Kwa nini nyaraka za ujenzi zinakaa kwako wakati wewe sio katibu? TAKUKURU mlishafanya uchunguzi wa kutosha? TAKUKURU mlishafanya uchunguzi?
Tulitoa kazi, lakini baada ya kuhitaji zile nyaraka kwa ajili ya uchunguzi,
Hakuna nyaraka. Na bado watu mlibaki nao hawa. Mlichukua hatua gani? Nyaraka zinakaa kwao. Huyu sio katibu wa kamati. Katibu wa kamati huyu ndio anatakiwa kutunza nyaraka za ujenzi kwenye kamati ya ujenzi ambayo mkuu wa chuo ni mwenyekiti. Zinakaaje kwa mhasibu? Na zimeunguaje pale? Mazingira kuungua, anafungua ofisi na anakuja kutafuta kufungua nyingine. Alafu umeme uko intact, hakuna waya umebomoka. Nyaraka zote zimeungua. Kwani tusiamini kwamba nyaraka zetu za pesa bilioni 7 iliyoletwa hapa na Dr. Samia Suluhu Hassan ili zifanye kazi ya ujenzi zimepotea? Na mkuwachukua mmewaacha wanaendelea kuishi tu, wanapoteza pesa ya serikali, wanaunguza jengo la serikali, wenyewe wamebaki tu. Maafisa wako wanachunguza, hawajakupa taarifa kama kuna kesi ya kuchoma moto chuo cha walimu?
Nikifuatilia nitapata majibu.
Walikuwa hawajakujulisha?
Bado.
Nyie jeshi la polisi mmepeleka kesi mahakamani hao. Tumepoteza fedha hapa nyingi, wanafanya ujanja, wanachoma moto ofisi za serikali. Hamuoni kama kuna pesa yetu imepotea? Yule ni mtumishi wa umma, ana ofisi ya uhasibu wa fedha za serikali za kuhudumia chuo moja. Mbili, kuna fedha imeletwa hapa, yeye ndio mhasibu anazitunza, anapeleka kwa kamati, amechoma nyaraka mbili. Yote haya mjaona kosa kwa kupoteza fedha za umma. Halafu tunampa mabilioni ayatunze, atunze nyaraka, anachoma moto, hakuna nyaraka. Chombo chetu cha ulinzi wa usalama, nyie PCB mmeshindwa kupata mahali pa kusoma chochote kwa sababu kila kitu kachoma. Hakuna tatizo la umeme. Huyu akai na koroboi yenye mafuta ya taa, akai na mshumaa. Chumba kinaunguaje? Moto unatoka wapi? KAMANDA, hebu ondoka na yule. Tengeneza, tengeneza, tengeneza hiyo. Hapa tuna pesa serikali ya hawa wananchi hawa. Ni fedha ya kodi ya Watanzania. Ndio. Hawezi kuishi kwa ujanja ujanja hapa. Manunuzi hapa gharama ni ya juu kuliko kawaida. Haiwezekani. Tunajenga chuo kipya, tuna mabilioni ya pesa. Ameyatoa rais wetu. Nyinyi mnamwona rais anahangaika kila siku, anatafuta fedha huko na huko, anazileta ili wananchi wananufaike. Tunakuwa na mtu mmoja wawili wajanja wajanja, tena anachoma na moto na ofisi. Haya yote hamjaona kosa lako, hamjaona kosa. Ndugu wananchi, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, nimeendelea kuambia toka jana kule Nkasi kwamba tunapochukuliana tu huku mtuvumilie. Mmetupa ilani, tuitekeleze, tuhudumie wananchi, tumsaidie kazi Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais hawezi kupita mpaka kwenye pembe ya hapa. Sisi ndio tunapita hapa kuja kubaini. Kwa acha tu nyie mtulie tu, sisi tunyooshane vizuri. Taka serikali iende, Watanzania wahudumiwe, kila mmoja anufaike na serikali yake, kodi wanaoilipa lazima ifanye kazi. Na haya mabilioni haya, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan mbunge amemsikia, kaleta hapa bilioni 7 na milioni 100, tunazileta kwa awamu, zinakuja hapa, manunuzi ni ya juu, nondo nanunuliwa mara tatu, saruji mara tatu. Tunapotaka kufanya uchunguzi, ukaguzi, wizara ijaje hapa, mtu anachoma moto ofisi. Ofisi tumekodi, nataka tulipe tena, tuonekane sisi sio waaminifu, bado tumwache tu anapumua. Haiwezekani.
Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ameridhia matumizi zaidi ya bilioni 100 kwa ajili ya ujenzi wa vyuo hivi. Tumeweza kujenga vyuo vipya vitano, ambacho kimoja wapo ni hiki katika mkoa huu wa Rukwa katika wilaya ya Sumbawanga, lakini tumejenga pale Morogoro, Dakawa pamoja na hapa mjini, lakini vile vile tumejenga kule Kasulu, lakini tumejenga vile vile na pale Tabora Ndala. Hivi vyuo vyote vitano vimejengwa upya, lakini serikali inamiliki vyuo 35. Kwa hiyo vyuo 30 vilivyobaki tumeweza kuongeza miundombinu mbalimbali, vimefanyiwa maboresho makubwa sana ili kuhakikisha kwamba walimu wetu wanakwenda kupata mazingira mazuri ya kupata elimu yao. Kwa hiyo tufikishie salamu zetu kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunamshukuru sana kwa utashi, lakini kwa uthubutu wa kutoa fedha hizi kwa ajili ya kufanya ukarabati pamoja na kuanza na ujenzi wa vyuo hivi. Makofi mengi kwa Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni kweli kumetokea changamoto ya eneo hili la utekelezaji wa mradi na tumeanza kuchukua hatua. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa vile hawa watu wawili tayari tumewachukua hapa kwa ajili ya hatua nyingine, ni muhimu sasa tutamke hapa rasmi kwamba ile kamati yetu ya ujenzi nayo inabidi tuivunje ili tujenge kamati mpya kutoa hapa tulipo ili kumalizia chuo chetu. Wakati kamati mpya ambayo tutahakikisha kwamba yale zile kandokando ambazo zimejitokeza haziwezi kujitokeza tena.